Mpango wa kuondoa shule za bweni kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi 9 umepokelewa kwa hisia mbalimbali, huku vyama vya walimu vikionekana kuwa na hisia tofauti. Aidha, kwa mujibu wa KNUT, mpango huo unanuiwa kupunguza gharama ya masomo kwa wazazi na utazingatia walimu, wazazi na hata shule kabla ya kutekelezwa kwake. Fatuma Bogu ana taarifa hii sasa kwa kina.
The first 9 years of our learning between grade 1 and grade 9, the direction that government will be taking is day schooling.
Ni matamshi ya Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang yaliyoleta hisia tofauti nchini, matamshi yaliyotiliwa shaka na baadhi ya vyama, wazazi na hata walimu.
So the idea of the government of having boarding schools abolished to Kenya National Union of Teachers is most welcome, because we must make education affordable to every other parent.
Boardings have spent a lot of parents' money and government money to put up. If you see you abolish these schools, then it will be quite an undoing for the Kenyan population.
So there is nothing to scrap. If it is only 5% probably who are in boarding school, we are saying as the best way is the majority where we have day schools.
Kama mzazi atarudi kwa mfuko, kwanza msahau tafadhali, sababu ukisema boarding, tutoe watoto boarding wapelekwe kwa nyumbani na watoto wamezoea,
Mpango huu unatarajiwa kuanzishwa kwa hatua kwa kuzingatia wazazi na shule ambazo huenda zikaathirika.
Sio jambo la kufanywa mara moja, ni jambo ambalo litaendelea pole pole mpaka kifikie mahali kwamba tunasema hatuna shule za mabweni.
wacha iende na utaratibu. Secondly, serikali na katiba yetu inasema mambo ya public participation is very very important.
Huenda ikawa pigo kwa wazazi, hasa wale ambao hufanya kazi, kwani sasa itawalazimu kuwajibika zaidi na hata kuwatoa wana wao katika shule za mbali hadi zile za karibu.
Pata pia wazazi wengi, especially town areas, they are very busy kwa biashara zao, wengine wameajiriwa kazi, kwa hivyo hawana wakati mwema sana na watoto wao. Kwa hivyo inakuwa jambo la busara wakiwa pale boarding school.
Serikali inafaa itupilie hiyo jambo mbali sana na iwache kuingilia mambo na boarding school, sababu mzazi ndiye anachagua whether kama ataingiza mtoto boarding school ama atampeleka day school.
Sababu watoto wanapokuwa nyumbani kuna vitu ambao wanaitishwa na vitu hiyo inatusumbua zaidi na tunaikosa, lakini wakiwa boarding na walimu wao wataweza kusaidiana kule.
Katika kongamano la KEPSHA Mombasa, wakuu wa shule wamepongeza hatua ya serikali wakisema kuwa wazazi na walezi sasa watalazimika kuwajibika.
It is the weight of the responsibility that we as a society place on the teacher that makes it more likely that the teacher will be more stressed than other people.
Parents will also mold the children, their values. They will also get to know who they are and their way of life.
So I don't think the government has ulterior motive to affect parents in a negative way. But what we must say, education must be affordable. It is not affordable in boarding school.
Fatma Bugu, NTV Mombasa.